Baba wa Roho, sikia neno lake jioni ya leo. Kusikia maneno mengi tangia asubuhi, lakini kwa neema ya pekee na ya ajabu jioni ya leo kuweko tena mahali hapa kwa ajili ya kunena habari za uzima kwa wanadamu. Kwa hiyo naomba popote ulipo, kama una Biblia, chukua Biblia yako, twende kwenye neno la uzima jioni ya leo. Usichukizwe na Kristo ili uwe salama.
Amen.
Na ukichukizwa hautakuwa salama, maana shetani atakufyeka na kukatilia mbali. Lakini yupo Baba wa Roho aliye uzima kwa wanadamu. Geza kigelegele, maana ni uzima kwa wanadamu wote wanaomwijilia. Kwa hiyo wewe ni wewe jioni ya leo kumwijilia Baba wa Roho kwa neno lake.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 16. Na hata kama uko mbali, chukua Biblia yako, fungua Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 11 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema, basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyika mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote.
Amen.
Haleluya! Punga mkono namna hata kama uko mbali jioni ya leo. Jumbe wangu jioni ya leo, usimkane mkuu wa uzima,
Amen.
yeye atakufanya uwe na uzima.
Amina.
Amen.
Usimkane mkuu wa uzima, yeye atakufanya uwe na uzima.
Amen.
Watu wengi chini ya mbingu roho zao hazina uzima wa milele, roho zao zina mauti ya milele, roho zao zinatembea na mauti ya milele, na ndani ya roho zao kuna misiba wameelemewa. Kilichokosekana kwa mwanadamu, hajamkubali mkuu wa uzima wa roho yake, amemkana, anaishi kinyume na yeye. Haijalishi ni msomi au hajasoma, haijalishi ni tajiri au maskini, ndani ya moyo wako ukimkana mkuu wa uzima, roho yako haitakuwa na uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Na mtu yeyote ambaye ana uzima wa milele, maanake anaishi na dhambi ndani yake.
Amen.
Dhambi yote ni roho na inakaa ndani ya roho ya mwanadamu, na inaiendesha ile roho iende kutenda isiyoyataka, maana imo ndani yake. Utaenda kulewa, upende usipende, roho ya ulevi iko ndani yako. Utaroga, maana roho ya uchawi imo ndani yako na imeambatana na roho yako, hata kama upendi kuroga. Utazini, maana ipo roho ya uzinzi ndani ya roho yako. Tayari roho ya mwanadamu hii haina uzima wa milele, ina mauti ya milele. Roho yoyote inayoishi na dhambi ina mauti. Lakini jioni yuko mkuu wa uzima, kimkubali mwanadamu aweza kuondoa mauti ya milele. Roho yako ikawa salama, nafsi yako ikawa salama. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndio uzima wako Baba, Yeye ndio uzima wako mama, yeye ndio uzima wako binti, kijana, kimkubali jioni ya leo. Yeye ni ufufuo na uzima, atakufanya uwe salama roho yako. Tatizo, roho ya mwanadamu inamkana mkuu wa uzima, inaanza kutembea na maelekezo ya dini. Kitembea na maelekezo ya dini hayawezi kuondoa mauti ndani ya roho yako. Mimi nilikuwa mwanadini kuzidi wewe, nitii sheria za dini. Ile dini niliyokuwa naabudu mimi leo hamna kula nyama sile damu eti, lakini kwa mwongo kama wewe, nililogwa na wachawi kama wewe, nilienda kwa waganga wa kienyeji na kuchanjwa chai, na maelekezo ya dini ninayo. Na kama siku ya leo nilikuwa naambiwa na ile dini usile nyama, eti usile nyama huku tena na hilizi unaona, usile nyama huku na zini, ni Mungu ya maelekezo hayo. Na neno Yesu aliyeshinda kifo na mauti, mwana wa Mungu alisema, yamekwisha mwanadamu okolewe, ili roho ya mwanadamu iwe na uzima wa milele, ikaishi na Baba wa roho milele. Akiingia huyu mwanaume ndani yako, unatoka kwenye maelekezo ya dini, unatoka kwenye maelekezo ya masamba, anaingia mfalme wa wafalme ili atie uzima ndani yako leo. Hayo maelekezo niliyashika kama ulivyoshika wewe, sio maelekezo ya Mungu, ni ya dini. Ndio maana unao maelekezo hayo, na leo hujala nyama. Dini imekwambia. Wengine leo wamevaa nguo nyeusi eti sijui wana msiba wa nini na huko analewa na kuzini, na aliyekufa alishinda kifo na mauti uhai, hata leo yupo ili aokoe, maana mwana wa Mungu yu hai milele, ni mfalme wa wafalme aliye hai. Unaadhimisha usichokijua. Heri ungeelewa jioni ya leo ili upone, mtu wa Mungu. Sidanganywe. Yeye mtoa Yesu aje kwako na kwangu, aingie moyoni na tuendeshe, ili roho yangu na yako iwe na uzima wa milele. Aondoe dhambi ndani ya moyo mwanadamu, aondoe vifungo ndani ya moyo mwanadamu, aondoe masamba ndani ya moyo, aondoe uchawi ulio nao, aondoe majini. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, siku ya tatu alitoka kaburini yu hai. Na yeye ni roho, anaingia kwenye roho ya mwanadamu inayomkubali ili aunganike na roho hiyo, aondoe dhambi kwenye roho ya mwanadamu aliyemuumba, aondoe uovu, aondoe vifungo, aondoe laana, aondoe mikataa ya ibilisi. Usiloge tena, usivae hirizi tena. Tunamvaa Yesu ndani ya mioyo, ndani yake tunakuwa salama roho na mwili. Haiko sababu kutembea na misiba ulio nayo, haiko sababu kutembea na mizigo uliyobebeshwa na ibilisi. Kubali mkuu wa uzima jioni ya leo, mtu wa Mungu. Sisemi dini unayo, lakini bado unatembea na misiba, tena ni msiba wako mwenyewe. Msiba wa roho, ndugu zangu, ni mbaya mno, hutamwona Mungu milele. Najua mtu akifa katika mwili, akiachana mwili na roho, hata mtu akifika kwenye msiba ana huzuni. Sijawahi kuona kwenye msiba watu wanacheka, wanapiga vigelegele, watu wanasikitika kwa sababu kuna nini? Mauti ya mwili. Pale ametengana mwili na roho, iko mauti ya roho ni mbaya kuliko unavyofahamu mwanadamu na akili zako. Yaani hii roho ni milele jehanamu, hapo haitakufa, unakamata kifo, unateswa milele. Mbaya sana. Sivyo vile tunavyotazama mimi na wewe. Najua umefugwa, hujajifuga. Umewekwa mpaka leo uwepo. Ili uwe salama, lazima ukubali mkuu wa uzima. Watu wengi wamejiingiza kwenye dini zao, tukimshuhudia na mimi nasali na dini yangu, mbona bado naloga? Dini inakusaidia nini? Umeshika maelekezo ya dini, hata nyama umeacha kwa nyama ina dhambi gani? Kinachoingia tumboni kinaenda chooni, kina shida gani? Dini imekuelekeza hayo, umeyashika, lakini bado mwongo, bado unabadilisha wanaume kama nguo, bado malaya, unaitwa jamvi la wageni, bado mfisadi, mla rushwa, bado ni mganga, mchawi, mwanga, unaita kwenye nyumba yako, uliyashika na salama wa roho yako hayana usalama, maana uko mautini. Yuko milele, naweza kukuokoa mama. Kubali jioni ya leo, ni mkuu wa uzima, ni mkuu wa haki. Akiingia ndani ya moyo wako ataipa roho ya mwanadamu haki yake, Ya roho ya mwanadamu ni kutoishi na dhambi.
Amen.
Roho yoyote ya mwanadamu. Ndio maana kitenda dhambi anajificha ficha, analoga. Ukimwambia acha uchawi, kwani nimeshika wapi naloga? Na niambia nini mchawi? Naloga huko analoga. Kwa hiyo analoga pende asi ile roho sio haki yake kuloga, imevamiwa. Lakini yupo aliye msaada leo, yupo aliye uzima leo, ili mwanadamu usivamiwe, mwanadamu usionewe. Yuko aliyesema yamekwisha msalabani. Mwana wa Mungu aliye hai anaitwa ni mkuu wa uzima, ni mkuu wa haki. Akiingia ndani ya moyo wako ni salama mama, ni salama binti akiingia mkuu wa uzima, ni salama kijana akiingia mkuu wa uzima.
Amen.
Aendeshe maisha hayo uliyo nayo, hautaweza kumshinda shetani. Wengi shetani wamemkubali na mambo yake na wanaendeshwa naye hata kama hawataki, maana kwa akili hizo nazo huwezi kumshinda. Ni roho anatumikisha wasomi na wasiosoma, matajiri na masikini, maprofesa. Shetani anawatuma kavute bangi, madawa ya kulevya, anavuta anakufa, yuko kwenye kiti amekaa hivi, dawa za kulevya zinammaliza, na dini alikuwa nayo. Yuko Yesu leo, waweza kukuokoa. Profesa hawezi kukuokoa. Pesa hizo nazo sio wokovu, elimu uliyo nayo sio wokovu. Yuko tabibu kweli jioni leo, ukimkubali yeye utakuwa salama Bwana.
Amen.
Ndugu zangu, dhambi ni mauti, dhambi ni kifo cha roho yako milele.
Amen.
Unajua saa hizi unapohubiri hapo na kawala, unaona kinachoongelewa kama ujinga fulani, kumbe ndio usalama.
Amen.
Na ndivyo shetani anavyofanya. Mtu akikaa ndani yake shetani anataka kumwendea Mungu aliyemuumba aone kama ujinga. Yaani hivi mambo gani anaongea haya? Kama ya kijinga. Sio wewe unayeongea, ni huyo aliyokaa humo. Petalaka leo asikuendesha hajakuumba. Hata mambo yake leo tunatoa talaka za shetani peupe. Yaani unazileta zote talaka hizi hapa, mimi simtaki.
Amen.
Yaani unapomkubali mkuu wa uzima, talaka za shetani na yala zake zote alizowekeza kwako tunatoa peupe.
Amen.
Ulizindika hii jumba, kulikuwa na mahirizi, mengine yanapumua, kuna wengine anavaa mahirizi, anaweza kuvaa kwenye kwapa, mwingine anavaa hapa. Unamwona amevaa shati na mahirizi anapumua ti ti, ujue indicator hii tunamwambia nenda unakoenda. Tena anaendeshwa na mahirizi. Yaani wewe umeumbwa na Mungu kweli? Kuendeshwa na hirizi. Usipopumua eti amezuiliwa asiende safari na wewe. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu? Hiyo roho ni ya Mungu. Imeshika maelekezo ya waganga. Inaendeshwa na hirizi. Yuko yeye ni baba wa roho, anakutafuta leo. Kubali aingie ndani ya moyo wako. Yeye ni mkuu wa uzima, yeye ni mkuu wa haki ya roho yako. Akishaingia ndani ya moyo, tapewa haki yako baba, tapewa haki yako mama, tapewa haki yako kijana. Anakata kiu ya uasherati na uzinzi, mwanadamu anakuwa salama. Magonjwa yamejaa, vitoto vidogo, vibiti, vimalaya, viasherati, taka taka za kila namna, na leo havijala nyama kumalaya. Ni Mungu anayemfuata wewe, hiyo ni dini, tena ni maelekezo yasiyofaa.
Amen. Amen.
Uko na mahawala tena na kuzini. Jumapili ndio siseme, wana siku yao wanapeana, takuta anti, tutoane out mamalaya nyie. Haiko mbingu ya mamalaya, wala sio Mungu yanayeazimishwa, ni miungu mingine. Yuko leo akiingia ndani ya moyo wako, tunamwazimisha Mungu moyoni. Wewe si kwa kupika pilau, halagi pilau Yesu wa Nazareti.
Amen.
Jidanganye, mnakozana mpaka ndani. Mpaka nini Jumapili? Natakiwa pilau Jumapili ukifika, Mungu akipenda na ile sio yako. Tunakula tadagaa, hamna shida. Jumapili kama Jumapili zingine.
Amen.
Kwa sababu huna Mungu tu. Ndio wanatukana kutukana. Mimi kweli watoto wakose ni nyumba zingine zitanukia, ndio maisha yako ulionayo. Zitanukia nini? Eti tunasherehekea, mnasherehekea nini wewe mchawi mzinzi? Yesu yupo naye taja huyo. Yesu aliyeshinda kifo na mauti ni mkuu wa uzima, akiingia ndani anaondoa dhambi. Ndio tunamsherehekea moyoni, tunamwadhimisha moyoni, sio na pilau. Yuko Yesu leo, aingia ndani ya moyo wako, mama uwe salama. Anaondoa hasira, anaondoa uongo, anaondoa visasi. Bwana anatupa moyo wa rehema.
Ushinda ubaya kwa wema, tunasamehe Bwana. Akiingia huyu mwanaume unakuwa mwingine. Wewe ukoje binti? Leo hii nahubiri wana nguo za kuvaa Jumapili mpya na kwenda kufanya mauzinzi, na wanatafuta hela wiki yote hii za kufanya uasherati na uzinzi Jumapili. Gesi zinajaa zote za bei ndogo na kubwa, kulingana na viwango walivyo navyo. Unajua hata mamalaya na viwango, yaani kuna wengine wanaongana 5,000 na gesi 5,000. Sijui huko grade lipo, dhambi ni ile ile na wanamtumikia ni ile ile, na amewapa mauti za roho milele. Mwingine gesi ya 15 anamhonge 30,000, mwingine gesi 70,000 siku moja, alafu wengine wanaanza 5,000 kabla hajaenda gesi waenda kunywa gongo kwenye chupa gongo. Nakupenda wewe gongo. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Mnatembea na foleni ya mauti ya roho yako. Yukaria atakata kiu ya bangi, anakata kiu ya gongo, anakata kiu ya ulevi, anakata kiu ya umalaya na uasherati. Salama yako binti ni Yesu kuingia moyoni ili uwe salama salimini. Kwake kuna usalama wa roho yako. Hayo uliyoshika sio salama. Hayo naendea hayo unapanga hata Jumapili unadhani ni yako, hata hujui kwamba utafika. Wanayopanga ni washerati, ni uovu juu ya uovu, ni mabaya juu ya mabaya. Ndani hayumo Mungu, akinataja Yesu titini, labda Yesu mwingine. Maana hata kwenye Biblia kuna mmoja anaitwa Yesu bali mchawi, nadhani ndiye anayeazimishwa huyo. Hana usalama wa roho yako huyo. Geuka leo mwanadamu, geuka leo binti, geuka kijana leo. Niko pendo la Mungu aliyekuumba leo. Kimkubali mkuu wa uzima aweza kubadilisha historia ya maisha yako. Anaondoa mauti ndani ya mioyo. Ni mtamu kushinda sigara sana. Unajua kujua kwamba wewe ni mtamu mwanaume mpaka uingie umkubali. Tukiongea hivi ongea, siyaelewi anaongea. Kutana na mjinga mmoja ponzi na hadi boti. Unajua raha zote ziko kwa shetani. Ni raha kweli uzinzi. Ya shetani amepindua fahamu mambo ambayo Mungu amekataa, eti wanaona ni raha. Anatembea kichwa chini miguu juu. Unaelewa kwenye uzinzi kuna nini? Kasonono, makaswende na ukimwi. Na mtu akiwa na ukimwi kinga za mwili hazipo. Virusi vile vinafanya sitofahamu. Kwa hiyo hata unywe vile vidonge bado una kinga mwilini, utakatika kama mua. Haya, twende la pili. Unakatika kama mua, utakufa wakati wote, maana mauti unayo. Alafu tena unakoenda ni jehanamu milele. So unaona hasara juu ya hasara. Mpaka lini hayo maisha? Yeye yuko leo anayesamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Kama umeambiwa umeathirika, njoo kwa Yesu aliye hai, ondoa jeneza la mauti unaotembea nalo, akaushe vyo vijidudu Bwana. Ikitaja hili jina tuliyopewa na damu chini ya mbingu, ni jina linalookoa na kuponya, linatenda ishara ya miujiza kwa wanadamu. Haijalishi umepewa taifa gani mbaya, ukikubali leo utakuwa salama. Yeye ni mfalme wako, yeye ni mwokozi wako, ili uwe salama. Haleluya makutano. Tumesoma neno la Mungu Matendo ya Mitume ile 3:11 mpaka 16. Petro na Yohana wakageukia wale watu wa Israeli. Maana alikuwepo mtu mmoja hawezi, ni kiwete. Alipojitaja hili jina kwa usahihi, kiwete akatembea. Watu wakaanza kushangaa, hivi mambo gani haya? Mambo gani yaliyotendeka? Petro anawakazia macho akasema, jamani, hivi mnadhani ni sisi tumemfanya huyu mtu atembee, au utakatifu wetu kusema tumeokoka ndio uliomfanya huyu atembee? Maana wenyewe walikuwa wanaonea shauku wao. Unajua watu wengi wamezoea kuonea shauku waganga kama Mungu. Yaani anajua na yule Petro alivyoombea yule, basi aone yeye mwenyewe kama Mungu tena. Petro alisema mimi ni wanadamu kama nyinyi, wala hatuna tofauti wote na nyinyi, wala wokovu tuliopata na Kristo sio kwamba uliomfanya huyu atembee. Ngoja niwaambie, aliyemfanya huyu aliye hawezi amemtia nguvu na kumwona yu mzima mbele yenu ni yule mliyemkana nyinyi, yule ambaye mmemkana. Mnaendelea kulewa na kataa ulevi, mnaendelea kuloga na kataa cheni ulozi.
Mnaenda kwa waongo, yule mliyemkana mkasema sulubiwe, afe, hatutaki. Pilato anasema jamani, kosa lake ni nini sasa? Mbona sioni hatia juu ya mtu huyu? Sisi tunasema hey, sisi kwenye mioyo yetu hatumtaki. Amri yetu ni moja, hatumtaki yeye afe. Hivyo unavyosema na wewe kwamba Yesu hapa siishi kwako, unamtaka muuaji, ndio maana endelea kufanya kazi za muuaji. Shetani ni muuaji, shetani ni jambazi. Hata kama ukimtaka leo, hauko usalama wa maisha yako. Geuka mwanadamu leo, geuka baba leo. Unahubiriwa hata uovu ulionao unachukia, humtaki Yesu, unamtaka wewe muuaji anayekutuma kuroga, kuvaa hirizi kiunoni na matendere na marupengo ndio uliojaza hayo. Na ujinga shetani amefunga watu fahamu. Anadhani yale mahirizi yale aliyoweka nyumbani anapumua na matendere labda yako kwenye mkono tu, kumbe yako moyoni mwake. Hata siku akiondoka ataondoka nayo mazagazaga yake. Na ndio maana maelekezo hayo hayako nyumbani, yako moyoni. Unadhani mtu akienda kwa mganga kwa unadhani anaelekeza nini? Anaelekeza roho yake tembea na hayo. Anza kwambia hii dawa kachimbie kona. Hii nyingine kila siku asubuhi weka kwenye gego ya kuogea kwenye maji. Hii nyingine ukachukue chungu ukachanganya hivi na hivi, hiki chungu utakining'iniza chumbani kwako. Yule mtu anaanza kufuata yale maelekezo, ni ile roho inaelekezwa. Yeye anajua madawa na matunguli ameweka wapi? Chumbani. Kumbe yale yote umeyabeba wewe moyoni. Utaondoka mwanadamu na hayo. Kuna mshahara wake. Heri ungetubu leo, karudi kwa yule aliyekuumba. Sitembea na sauti za waganga wa kienyeji. Yupo mganga wa waganga aliye hai, aliyewacha na mbingu, ili mimi tuokoe, tutembee na neno la Baba wa Roho, Mfalme wa falme aliye hai, ndani ya mioyo yetu tuendeshe. Kwake yako maisha ya milele Bwana, kwake uko uzima milele, tunakuwa salama roho na mwili Bwana. Nampenda Yesu wa Nazareti aliye hai. Pindi fulani sijaokoka, tulienda na mama yangu kwa mganga mmoja wa kienyeji karibia huko na Tunduma vijijini hapo mlimani. Na mimi nilikuwa sina ufahamu kama wewe. Kufika kwa yule mganga anaanza kuwapa maelekezo. Kwanza unaingia na mnyaa. Mama ameshika mnyaa na hela. Akiweka hapo ndiye anaanza kuwaelekeza sasa. Nilikuwa kwenye dini kama wewe. Kama leo si nyama kwa mganga naenda. Unaona vitu vile vinaandika kwenye dini kama zongo zongo fulani, kama igizo fulani. Ile mganga akaanza kama kawaida ramli zao. Pole mwanangu, unaumwa kweli. Kwanza nilikuwa namuogopa mimi. Ni mama. Anasema usiniogope. Nilikuwa na alama moja ya dini nimevaa hivi shingoni. Inabembea, si unaijua na wewe. Na wewe umevaa, inafanya hivi. Na yeye mganga amevaa. Sasa tunasema sogea. Sogea tu mwana. Na mimi nikaona ile vaa, nikatiwa moyo nikaanza kusogea kidogo. Nituwe karibu na yeye. Ndio anaanza pole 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 sana. Hapo siogope. Hata mimi nasali. Unaona maana ya kusali? Kuokoka na kusali ni vitu viwili tofauti. Yesu anataka aingie moyoni, aondoe mauti, uwe na uzima milele, sio kusali. Unasali uko unaenda kwa waganga. Unasali unatembea na maelekezo ya mganga. Na hili hizo nayo. Unasali uko na masamba. Unasali uko mwongo, mzinzi, mlevi. Kwamba malaya mtaa mzima anakuelewa. Uko unasali na una masharti ya dini, hautamwona Mungu. Tubu mwanadamu, geuka leo, aingie mkoa uzima, ondoe uovu ulionao. Toba, acha uovu ulionao. Toka kwenye mauti ulionayo. Sitembea na mauti neno ituzukia. Tena mimi nihubiriwa injili kwenye simu. Wewe unahubiriwa hivi ana kwa ana kwenye simu. Nimezunguka wewe kwa waganga kubadilisha kama wewe, nikatoka. Mwishowe shetani akanipiga tali. Nikalala kabisa, siwezi kukaa, mgongo wote ukaa hamna. Sasa mwili wote kama unauma, kifua kimejaa. Na kwa waganga unajua zinachunwa hela. Yaani ukifika kwanza pepo la utambuzi anaangalia hali ulionayo. Anakuseti kwenye pepo za utambuzi, wanaelewa huyu mume wake anafanya kazi, kwa hiyo wanaelewa. Tulienda mmoja akatuseti na mama mganga mwingine. Akabadilika akasema dawa moja 40,000. Na kipindi kile ni zamani, dawa tuliyopewa moja ni dawa imetoka Malawi. Yaani maongo. Akaangalia tulivyo kwanza, akaniseti, ya huyu mume wake ana kazi.
Kwa hiyo nikisema 40,000 hapa sitatoka. Nikasema hii moja tu, hii imetolewa Malawi, hii ni 40,000. Na huo mwaka ni siku nyingi. Kama sio mwaka 2002, ni 2002 au 2001, 2002. Eti mwaka 2002 40 eti utani. 40,000. Hapo ni dawa moja sasa nimetoa Malawi. Na hii dawa ni nzuri. Itakusaidia unapona kabisa. Hii kifua hutakiona tena. Anakuseta na angalia hali alionayo mtu, ndiye anapima gharama. Akitaja ng'ombe ya juu na zizi na pepo za utambuzi nielewe. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Mimi nitembea sio moja. Na nitoa hela kama unavyotoa wewe. Sikuwa salama. Roho haikuwa salama, hata mwili.
Amen.
Maana kwa bado naumwa. Zunguka zunguka nikachoka. Nimefika Misungwi bado naumwa. Siku moja jirani akasema kuna kaka mwingine wa majibu. Duniani kuna mateso ndugu zangu. Njoo kwa Yesu okolee mtu wa Misungwi.
Amen.
Njoo kwa Yesu anayesikia sauti ndio salama yako. Yeye ni mkuu wa uzima, ni Alfa na Omega, ndiye anatenda. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu anafufua wafu Bwana. Na macho yangu yameshuhudia kwamba yeye ni mkuu wa uzima, akiingia ndani ya moyo wako, yeye ni salama yetu, yeye ni amani yetu, yeye ndio uzima Bwana. Ndani yake tuko salama roho na mwili.
Amen.
Nimefika Misungwi 2003, 5 na 3, 2003 kama sikosei, bado naumwa. Na kwa waganga nimeenda wengi. Unajua watu wanaona wanatembea wana magonjwa kutosha. Mtu wakati mwingine anaanza kusema huu ni ugonjwa wangu. Wewe una ugonjwa wako. Ni shetani anatenda hayo. Njoo kwa Yesu uone anayafanya.
Amen.
Ni tabibu mwanaume huyu.
Amen.
Ni mfalme wa wafalme aliye hai. Hatoki mkono, anadumu kuamini watu. Wengine tumetia nanga kwake, tunasema yeye ni Mwokozi, na kwake tuko salama roho na mwili. Maana hata Petro anaongea pale na Yohana, wengine wakasema hamna. Ni kwamba kweli ametembea wiki yote kwa hilo jina. Waongo. Wewe kwa Yesu wa kwanza. Hata wale walikuwa wanakana. Ndio maana Petro akasema mlimkana, mkamsaliti mwana wa Mungu, mkamtaka muuaji. Hata wewe jioni ya leo unamkana mwana wa Mungu, unataka muuaji, unamtaka jambazi Ibilisi. Ndio maana hata moyoni mwako umeweka mambo yake, hata saa hizo unawaza ya kwake, hata unayotenda ni ya kwake. Kilisikia masauti hii, hata hayo masikio sio yako. Huyo unayemtaka mwisho wake ni jehanamu milele.
Amen.
Unachagua tu mwenyewe, ila uambiwe. Sasa mimi sikusikia kabisa kwamba kuna Yesu, kwamba ndio Mungu amemtuma aliyeniumba, akiingia moyoni ataondoa dhambi. Sijawahi sikia Mungu. Mungu ataleta rekodi na masikio yako anasikia. Utakana kweli? Neno lina mambo mawili kwa mwanadamu. Neno lina mambo mawili. Nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Anayeamini anaokolewa, anayekataa kuna hukumu. Hautahukumiwa mpaka uhubiriwe. Kwa maana tunahubiri, tunahubiri na tunarudia, tunarudia ili pando hukumu ndani ya mwanadamu.
Amen.
Ulisikia wewe? Utajitetea nini? Tubu leo mwanadamu. Mama geuka leo. Yukalie salama yako. Salama sio dini ulionayo. Nilikuwa na dini, sikuwa na uzima wa milele. Nilienda kwa waganga kama wewe. Kwenye ndoa nilichoka na kuelemewa. Suluhisho ni Yesu tu.
Amen.
Bila hivyo utatembea na hiyo misiba. Hata ndani ni panya na paka, mwisho wake ni jehanamu. Unajua mimi najiuliza, bora ukae ndani, panya na paka uende mbinguni. Unakaa panya na paka ndani, hapo unaenda jehanamu. Ni hasara mara mbili. Tena mbaya mno. Maana shetani anamburuza mwanadamu na kumbebesha makokoto, mizigo kila leo. Na hana amani moyoni siku zote. Maana neno linasema hakuna amani kwa wabaya. Hakuna amani, ni msiba. Si kikubwa, hata roho inaumia kila leo. Kwa nini? Yule ambaye unatembea naye ndiye anayekuumiza. Na kwa nini shetani anakuumiza kama unamtumikia? Si aje kuuma. Nadhani wewe mtu akiiba gari ya mtu ataitumia gari vizuri kama aliyeinunua. Hata akiiba bodaboda yako, nadhani hata atakavyokanyaga mafuta na kuirusha kwenye mabonde, atarusha kama wewe unavyoendesha. Hata angeiba simu yako, ataitumia vibaya kuliko wewe. Situmie na shetani jioni ya leo.
Amen.
Kataa kazi za shetani leo. Geuka leo aje kwa Baba wa roho. Geuka leo Kichwa. Geuka kwa Baba wala uwe salama. Hakuna usalama unapoendelea kumkubali muuaji, unakataa mkuu wa uzima. Watu wanaona wanacheka, wanacheka hapo, wana misiba. Mchawi utapata wapi raha? Raha ya nafsi utapata wapi? Usiku kucha unapeperuka na manyungu, hawanaga hata baridi, wengine masepele uchuchi, una kitanda hata hulali. Kila siku ni kutumwa tu kazi ya Ibilisi. Unafanya mambo mengine, wanafanya mengine, wanalia. Unaambia toa mtoto wako, unaweza anatoa anacheka, anaekiti na msiba, nitalia hivyo, sijui ni nini hiyo toa. Mpaka lini hayo maisha? Unatoa utaenda wapi sasa? Eti unasogeza tu aende mbele wewe. Si unaangalia pua, unaangalia tu wewe. Eti geuka leo, geuka hai milele, hata kama umeua wengi, yeye anasamehe dhambi zote, ni mfalme wa wafalme, amejaa neema na rehema wanaotubu na kugeuka leo. Yeye ni Mungu wote wenye mwili, aweza kufanya uwe salama mwanadamu. Kubali mkuu wa uzima, hakuna usalama bila huyo. Hata wanafunzi mnadanganywa tu, timiza ndoto zako, epuka. Si unajua nawe, epuka mimba za utotoni, ndoto. Hey! Sinaona sikiaga eti na wamapa elimu, msipate mimba huku mamalaya, mnaharibiwa na hayo mnaotembea nayo. Utafikia ndoto zipi? Magonjwa, makasonono, kaswende, ukimwi, ndoto zipi utazifikia? Dhambi inapunguza maisha kuishi mwanadamu, maana ina mauti. Dhambi yoyote ina mauti. Hadi anavyoiendea mwanadamu, yeye mwenyewe anaendea kifo chake. Msaloho na mwili pia hauna usalama. Ndio wakati anavyozini anakuwa kama lizoilo, ni mifuko inayochujia pombe Mbeya inaitwa lizoilo. Unaomba lizoilo, jinga mnene, haribiwa halipoto kabisa. Kuna mifuko ya kuchujia pombe Mbeya inaitwa zoilo. Sasa hivi mabinti amekuwa kama zoilo tu, anatembea na mababi anapewa touch. Touch ndio nini sasa? Wewe una gharama yako sana touch wewe. Tuna chachi malaya, acha. Tamka Yesu afungue ufahamu huo. Tamka Yesu pone binti. Tamka Yesu kijana leo. Tamka Yesu mambo ya salama. Hainaendea sio salama, ni mauti hiyo. Ni mauti. Na hutakuwa salama. Tuko kwenye kizazi kikaidi kilichopotoka, kilichoharibika. Mama na mtoto ni sura moja wote, mama malaya. Mtoto atakija na lichachi ila na chachi, haulizi tumeipata wapi? Anacheka cheka. Uangalie kesho usipate mimba mwanangu. Mama malaya nyinyi. Ndio malezi hayo. Na yeye na mahawai mama. Na dini unayo. Unasali hapa tu. Hata maonyo hayapo. Maadili ya kuonya watoto mpaka tuwe na Mungu. Kuna Mungu utayapata wapi? Wewe mwenyewe na hawa. Mama wewe hata maziwa ni ndala bado tunawasiki. Dada, unakataa hata kuitwa mama. Moyo wako. Ukimwambia shika mimi nimekuzaa. Mama. Hata mji hazitaki, si kama wataki. Mpaka ile hayo maisha. Na dini wanazo. Leo hawali nyama eti. Kuli nyama nini wewe malaya? Nani amekuzuia nyama? Baada ya kuzuia umalaya ulionao. Maziwa ndani unayofunga itaonekana ndio binti. Wewe umekwisha. Maisha yako mbona yanateremka? Wewe acha yuko tu. Kwa shida nini? Yuko Yesu leo aliyeotazi na mbingu akiingia ndani ya moyo wako, mama unakuwa salama Bwana. Tukiinama ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kila na mkuu wa uzima kinakaa vizuri, haki inakaa sawa. Hata kama unamuonya mtoto, unamuonya kwenye ile neema ya Mungu. Mungu huna. Saizi watoto nyumbani wana mavitabu, soma siku zako, kalenda na manini, na mama anaelewa, na wanapewa mpaka mashuleni, dunia imewaambia, na mpaka wanafundishwa kama darasa. Si ndio unajifunza wewe? Kanaondoka amebeba begi, naenda kusoma, kumbe kaenda kwenye matango ya fulani. Na kwenye dini kamo leti akali nyama. Utasikia amefufuka, malaya amefufuka nani? Yesu bali mchafu. Anabeba begi wezani makauta, kumbe Mungu akusaidie, funguliwa fahamu. Naendea ni mauti hiyo. Wao utakuwa salama binti. Mama utawa salama. Yukaye salama yako leo. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia moyoni.
Yesu moyoni aliyekuwa uzima hawezi akaingia kujifunza hayo.
Amen.
Ni udanganyifu, upotevu, ni maangamizo. Hawasemi kwamba kafanya uasherati pata malaya, wanasema jizuie usipate mimba za utoto, ndoto zako anavyoongea ni nzuri, ndio wanakuambia wakikusemesha itika, bila mimba usipate. Sio ndio hicho mnachosemeka dunia hiyo, na ina vitabu na hela na mafungu ya tumwa. Nenda yuko mashuleni sekondari, kwanza form 1 wote wakusanyeni, wanaelewa watoto. Sasa hivi labda hata shule ya msingi wameanza eti. Nataka hata shule ya msingi. Maana mashuleni kuelekeza. Waende yasiogope saa hizi kufanya uasherati, wajikinge eti. Kinga gani hiyo? Mbona mna kinga ukimwi? Kasonono, kaswende na jehanamu mbele yako. Umejikinga nini na jehanamu? Yukalia kinga yetu ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia yeye anakata kila dhambi, mwanadamu anakuwa salama roho na mwili. Kwake tunakuwa salama Bwana. Kuna utoshelevu, tamaa zinaisha. Hata ungekuwa vipi unaishi kwa neema ya Mungu, sio kwa tamaa.
Amen.
Sio kama ulivyo. Hata wamama wana tamaa ajabu, hariziki alivyo. Ndio maana ajiuzauza tu hapo. Na mmoja bado nataka nikumbatie mume wangu, kuna aliona tamaa. Yaani tumeenda na baba, nimepeleka mashuka anifumie. Kwa kweli kutokuwa na Mungu ni tabu. Ninaenda kupata shuka tena hizo nifumie. Baba anatoa hela mfukoni, kutoa kuziona hela amechanganyikiwa. Anataka kumkumbatia mimi, wewe unafanya jambo langu. Yeye amechanganyikiwa hela. Na ana dini. Eti anafundisha watoto, anafundisha nini sasa? Mungu akusaidie mwanadamu. Kwa Yesu tamaa zinakwisha. Hawana kuridhika ni faida. Hatukuja na kitu duniani, wala tutatoka na kitu. Akiingia Yesu moyoni, anakata tamaa. Mwanadamu anaishi kwa mapenzi ya Mungu. Unaridhika vile Mungu alivyokuweka.
Amen.
Bila kuingia Yesu hakuna hicho. Ni matamaa ya hela, ya macho, ya vitu, kila kitu. Mpaka lini hayo maisha? Roho inaishi kwenye mauti, inaishi kwenye vishawishi vya dhambi. Kila siku amebeba ni mimba la dhambi, ni kuzaa madhambi. Kuzaa anazaa kama unadhani mapacha, maana wakati mmoja tu anaweza kutenda dhambi za 3, 4, 5 kama ni chalala. Na kwa hiyo dini unaenda nasali. Mungu anataka usali au mkubali kwa uzima uondoe mauti. Hana haja ya kusali.
Amen.
Wacha uovu ulionao, acha hizo mauti za milele.
Amen.
Geuka leo, geuka leo milele, hafi tena. Mauti imekamatwa. Akiingia ndani ya moyo wako, takuwa salama mama, takuwa salama mama. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Simsaliti Kristo, simkane mwana wa Mungu mwanadamu.
Amen.
Hata injili inahubiriwa hivi mtu anaikataa. Amekaa kwenye maelekezo ya uchawi. Yaani unaona tu uchawi una maana. Una maana gani unakupeleka jehanamu? Achukue unga wa wengine, akisaga yeye hauishi. Aibe hela za watu kijanja. Afanye mateka wengine. Utafanya mateka milele wewe. Sio majani tu unapita hapa. Kwani udanganywe na mauti yako mwenyewe? Na adhabu unayofuata ni mauti ya milele.
Amen.
Na tunaangaliwa kamera za kimbingu na macho yake yanaangalia mtu mwema na mbaya, ili kila mtu akamlipe sawa sawa na alivyotenda.
Amen.
Wewe wajifanya mjanja, si unaroga rohoni. Anaweza kukodolea hivi macho, unatuma mishale kwa mwingine. Na dini unayo. Unasali nini uko unaroga? Sifunua mauchawi ulionao leo, tubu. Acha uovu ulionao.
Amen.
Acha uchawi hauna faida.
Amen.
Yaani mauchawi ya mng'ang'ana tu mtu hauna faida yoyote. Unahubiri injili mtu anakataa kweli. Wakati mambo aliyobeba ni mauti tena kwake. Sasa yana faida gani? Kwani tuna ndani ya Yesu na shida gani? Unalala mpaka moyoni. Hata kama umekula msusa unaweka supu ya msusa. Unajua supu ya msusa ni tamu, unaweka kachumvi tu. Unachemsha msusa safi, kanaiva vizuri. Unaanza kula msusa wako na kaugali. Yaani ukiwa na Yesu ni raha ndani yake.
Amen.
Ndani ya Yesu ni utoshelevu, hakuna manunguniko. Yaisha kuisha, tamaa zimeisha. Hata unaona anakaanga masamaki wao una shida naye. Unasema Baba asante, umenibariki hii mboga leo, utukufu ni kwako. Maana umetupa bure, hamna gharama yote. Hata mvua inanyesha bure. Haizi shukrani wanadamu, hata mvua zinyeshe hivi hawajui cha kumshukuru Mungu. Kwa nini? Muuaji ndiye amefanya akili zitindike.
Amen.
Zimepofusha mpaka fahamu hata kuelewa Mungu anayotupa hawaoni. Dhambi, mauti imepofusha hata fahamu na fikra. Kiingia Yesu fahamu nafunguliwa. Hata uliamka sasa, ni pumzi na uhai wa Mungu. Asante Bwana, umenifanya niwe hai leo. Tembea na mimi. Nakataa muuaji asiendeshe maisha yangu. Nakataa jambazi. Bwana niambatane na wewe. Mtu aliyempokea kwa uzima ndani. Na yu hai, anaishi na anatembea naye, atembea na sheria yake, tembea na maagizo yake. Hiyo ndio salama mpendwa. Bwana asifiwe, sio salama.
Amina.
Sasa watu wanapenda mno Bwana asifiwe. Hajapewa Bwana asifiwe. Kwa nini nisipewa Bwana asifiwe? Sio Bwana asifiwe. Yao unayotenda ni ya nani? Ni ya mkuu uzima, ni mwa moyo au ya muuaji? Petro akasema yeye mlimkana, mkamsaliti mkuu wa uzima, mkuu wa haki, huyu ndiye aliyetenda haya. Amemtia nguvu huyu mtu kwa hili jina lake ndiye amemfanya awe hai na awe na uzima.
Amen.
Haleluya. Kubali mkuu wa uzima jioni leo.
Amen.
Mama, mkubali mkuu wa uzima. Kiingia ndani ya moyo wako, takupa moyo wa rehema, taushinda ubaya kwa wema.
Amen.
Anaondoa magomvi, anaondoa visasi, anaondoa chuki. Sasa watu wanaishi kwenye ndoa ni kama panya na paka, serikali na baba. Unaona wanaingia wote, hakuna uelewano wote. Na kwenye dini wamo anasali laga, huyu ana mawala na huyu ana mawala, sibabaishani. Mimi hapa kwanza naelewa watoto wangu tu. Uliacha kweli ule watoto? Anajibu mimi na shida watoto tu hapa. Kama shida watoto ulikuja kufuata watoto au ulikuja kuolewa? Na Mungu amesema mume na mke atakuwa mwili huu. Sikiliza majibu sasa. Mwanadamu ni majibu hivi, haipo mkuu uzima. Fahamu hazijakaa sawa.
Amen.
Yeye analonda akili Bwana. Mwanadamu anakuwa salama, anatia ufahamu rohoni, inageuza fikra na fahamu ili mtu aliyekuumba uyajue na mapenzi yake, ukae kwenye mapenzi yake uwe salama. Unajibu hivyo maana haipo mkuu uzima.
Amen.
Waweza kumwona mke wako kama kibatari, waweza kumwona mume kama kibatari, kwa sababu mkuu uzima hayupo. Kwa akili zimefuse, zimechukuliwa na yule muuaji. Fahamu wa kimungu haupo. Ili uingie ufahamu wa kimungu, lazima ukubali mkuu wa uzima aendeshe maisha ulio nayo, sio dini ulio nayo, sio masambo unatembea nayo, sio maelekezo ya ukoo.
Amen.
Hawezi kuweka ufahamu kae sawa, wala hawezi kuondoa mauti zimo ndani. Yuko mfalme wa falme aliyeshinda kifo na mauti. Anasema kuu wapi kushinda kwake mauti? Umemezwa na una nguvu. Mauti haina nguvu kwake, imemezwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mauti ya roho na ya mwili haina nguvu kwake. Alishuka kuzimu akanyang'anya funguo, hata funguo za kuzimu naye mwenyewe. Kwa hata kama ulikuwa unatembea na maelekezo ya kuzimu, akiingia yeye anang'olewa. Tupa kuzimu, maelekezo ya kuzimu. Anza kutembea na maelekezo ya mfalme wa wafalme. Anza kutembea na sheria yake moyoni. Anang'oa kuzimu na inasikia.
Amen.
Yaani kuzimu funguo anazo yeye. Maana alishuka huko akanyang'anya funguo.
Amen.
Kwa mauti haina nguvu.
Amen.
Kimkubali huyu mama utakuwa salama. Utageuza wanaume kama nguo. Yaani ukimwangalia binti mdogo tu wanaume mnajianika kama udaga. Hata udaga si unakauka umeweka kwenye magunia. Hata mchembe kitaka huko umeweka kwenye magunia. Sasa wewe umekuwa ni hata mchembe umepitiliza. Anaanza kusema ila nikiangalia afadhali yule mume wa tatu alikuwa bora bora kuliko huyu wa tano. Haya hapa ndio nimeingia kwenye moto. Afadhali alikuwa majibu. Alikuwa lakini mkali, lakini nikimeleza tena nanielewa. Ndio alinielewa. Tena isikuelewe. Sasa Yesu leo, yeye ni salama yako. Kiingia mwana wa Mungu aliye hai. Yeye amesema anachukia kuachana Bwana. Akiingia mkuu wa uzima, hatuvunjishi miti Bwana. Maana akiingia yeye mwenyewe anakupa moyo wa kusamehe. Hatuhesabu mabaya, tunasamehe.
Amen.
Wewe makosa ya mwaka jana eti alikukosea mume wako mpaka leo unayo na dini unayo, hapo leo hujala nyama huko unamchukia tena mume. Hamuongei nani hapo nyama dhambi kula. Na mimi kwa dini kwa hivyo hivyo. Nimenunua siongei naye, nasema leo hamna leo kula nyama. Huku ongei naye na nyama hununui.
Eti hayo maelekezo ya nani? Sungeacha pepo za hasira hizo. Sungesamehe mume wako sasa aliyekupa masharti kwamba usile nyama, eti sijui ni damu ya nani?
Amen.
Yaani nyama iwe damu ya Yesu kweli? Wewe udanganyifu mpaka lini? Ile damu ni mbichi, inanena mema na inaokoa na kusamehe dhambi. Ina kazi ya kukomboa watu.
Amen. Amen.
Ile damu ina kazi. Kazi ya ile damu ni kufanya mwanadamu awe salama.
Amen.
Wao sio damu ya mbuzi na ng'ombe, haviingiliani.
Amen. Amen.
Haleluya! Yaani ni kingine kabisa anachoeleza dini na Yesu mpango wake kuokoa wanadamu.
Amen.
Yeye hafanani na damu yeyote. Wewe unamfananisha damu ya Yesu na damu ya ng'ombe? Anasema damu yake inapita damu zote. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti inanena mema. Ndani ya hiyo damu kuna ukombozi. Ndani ya hiyo damu kuna msamaha dhambi. Je, damu ya ng'ombe inaweza kusamehe? Damu ya ng'ombe kweli inaondoa dhambi? Kwa hiyo dini imeeleza kitu ambacho hakipo. Anasema Petro wa kwanza, mmekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, fedha na dhahabu, bali ni kwa damu ya mwana kondoo isiyo na ila wala wa.
Amen. Amen.
Tunakombolewa kutoka kwenye mienendo isiyofaa.
Amen.
Ile damu ina kazi ya kutukomboa.
Amen.
Wewe unaacha kula nyama nini? Damu ya ng'ombe inahusika nini na damu ya Yesu? Yukario akiingia ndani ya moyo wako, mwanadamu anakuwa salama Bwana. Fahamu zinafunguliwa, akili zinafunguliwa, unajua kupasayo kuyatenda na sio kupaswa unayaacha, unapata yale noti ya uzima ndani yako. Haleluya!
Amen.
Simama makutano kwa miguu hiyo miwili Mungu aliyokupa. Ni muda mchache, lakini Mungu amesema nao.
Amen. Amen.
Kubali kuwa uzima ili akupe uzima, aondoe mauti ndani yako, aondoe vifungo ndani yako, aondoe maonezi ya ibilisi leo. Tembea naye leo, geuka leo. Watu wengi wanakubali maneno ya dini, wanakubali maelekezo ya waganga, wanakubali maelekezo ya dunia, lakini maelekezo ya Kristo ndani ya mioyo yao wameyakana, ambao ndani ya hayo maelekezo kuna uzima tena wa milele, kuna mema, kuna usalama wa wanadamu. Ndani ya maelekezo ya Kristo iko salama ya roho ya mwanadamu na mwili. Bwana akupe neema leo, fanya maamuzi moyoni, kubali mkoa uzima wa salama. Dini hata ukikubali ukatembea na maelekezo ya dini, hakuna usalama. Tatembea na misiba moyoni, tatembea na masikitiko na mauti, hata amani hamna. Ndani ya mkoa wa uzima kuna amani. Yeye mwenyewe ni mfalme wa amani. Ukiingia ndani ya moyo wako, anathibitisha ile amani yake. Fumba macho yako kumheshimu Mungu, hata kama uko mbali, fumba macho na ndani ya moyo wako umelipokea hili neno, napoenda kuomba Bwana tatenda ndani yako jambo jipya leo. Yeye anaangalia mioyo ya wanadamu, sema macho yake ukimbia kimbia moto duniani, naangalia moyo uliokamilika ili ajionyeshe kuwa ni mwenye nguvu. Akiwa amelituma neno jioni leo, anataka ajionyeshe kuwa ni mwenye nguvu kwako. Fumba macho hayo nikaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo umetuma neno lako, umesema na uumbaji wako kwamba kila mmoja mmoja kubali kupokea mkuu wa uzima, niondolee mauti ndani ya moyo wake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Angalia mama yule, binti kijana yule, baba yule, Mungu wa uzima aliyepokea neno jioni ya leo, Baba likatie uzima ndani yake, ing'olewe mauti Yehova, kwa jina la Bwana aliye hai. Nafunga nguvu za giza ya kuzing'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nafunga roho ya uganga na uchawi na kuing'oa kwa jina la Bwana aliye hai. Baba, neema yako ifunuliwe kwa moja moja, Mungu wa uzima, maana umesema macho yako yanakimbia kimbia moto duniani, bali ya moyo ufalme. Jionyeshe kweli Mungu mwenye nguvu, funuliwe neema, kubali mkuu wa haki leo, kubali mkuu wa uzima leo, ndani ya moyo wako jidhihirishe. Shauku na kiu, Mungu akubali wewe.
Kwa jina la Bwana aliye hai, kiboma kila hila za adui kwa jina la Yesu Kristo, bali neema ya wokovu ipenye kwa kila mmoja. Kubariki na kuinua mwamba wa uzima. Shangilia na kutukuza Mungu mkuu, maana umetenda utukuzwe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kiomba na kushukuru, wote tuseme amen.